Hili tunalolifanya leo la kuzindua kituo hiki linaashiria dhana ya kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuwa ni champion wa kukabiliana na vitendo vya ukatili kwa maelekezo yake, lakini pia amekuwa mara kadhaa akizungumza kwenye eneo hilo. Sisi kama mkoa wa Manyara tumetaka tuyaishi hayo kwa vitendo, na ndio maana tumeamua kwa siku ya leo tuweze kufanya uzinduzi wa kituo hiki jumuishi. Lakini ndugu mgeni rasmi, katika mkoa wetu wa Manyara, kama ambavyo taarifa imeweza kusoma mbele yako, kwa nini tunafikia hatua hii kama mkoa wa Manyara? Why Manyara? Maanake mtu anaweza akawa anajiuliza. Tunafahamu na kwa takwimu ambazo zimeweza kusomwa hapa leo na wataalamu kwamba kumekuwepo na ongezeko la matukio mengi ya ukatili wa kijinsia ndani ya mkoa wetu, na hasa kwa kipindi cha Januari mpaka Disemba mwaka 2022 tulikuwa na matukio 5912, lakini ambayo yalitolewa taarifa. Kwa hiyo tayari na matukio mengine yalitolewa taarifa, lakini yale yaliyotolewa taarifa ni 5912. Lakini kwa kipindi kama hicho mwaka 2023 tulikuwa na matukio 8360. Sasa unaweza ukaona ni yale yaliyotolewa taarifa, kuna ongezeko hapo ya matukio 2444. Kwa hiyo kama mkoa hatufurahii matukio kama hayo, na wala sio sifa kwamba tumejenga maendeleo, tumefanya hivi kwa maana ya matukio ya ukatili. Kwa hiyo kama mkoa kwa kipindi kama hicho hadi kufikia 2024 tumekuwa na jumla ya matukio 7893. Sasa kwa dhana hiyo tukaamua kuwa na mipango ndani ya mkoa wa Manyara. Tumeamini jambo moja kwamba kukabiliana na matukio haya ni lazima tushirikishe. Leo tunakuwa na one stop center ambayo inashirikisha maeneo muhimu yanayoshughulikia ukatili wa kijinsia. Lakini ndugu mgeni rasmi, ndani ya mkoa wa Manyara, kabla ya kuliona hilo, tumekuwa na vikao jumuishi. Tumetambua kazi kubwa inayofanywa na viongozi wetu wa dini, tukakutana nao, lakini tukakutana na viongozi kutoka idara mbalimbali na sekta mbalimbali ndani ya mkoa huu na wadau wote, tukafanya kikao mahususi kilichohusisha viongozi na uwakilishi ndani ya mkoa wa Manyara. Tukaanza kujitafakari kama mkoa kwa kuamini kwamba sio sifa nzuri kuwa na ongezeko la matukio haya. Moja, tukataka kufahamu kwamba kwa nini matukio haya yanakuwepo na ni wapi matukio haya kuna ongezeko hili. Na leo namwakilisha mkuu wa mkoa hapa, wilaya ya Kiteto inayotoka mimi ni ya pili kwa ongezeko hilo la matukio ndani ya mkoa wa Manyara ikiongozwa na Hana. Lakini sasa tumefanyaje kama viongozi? Na kama viongozi tumejaribu kujua, kwanza kujua asili ya matukio haya yanasababishwa na nini ndani ya maeneo yetu. Lakini moja kati ya jambo kubwa ambalo tulitambua ni baadhi ya watu wengine kutotoa taarifa. Maana yake ndio maana nasema kuna taarifa wengine wanaogopa kutoa taarifa. Unaweza ukaenda kwenye vyombo vya kisheria, lakini yule aliyetendewa ukatili kulingana na jamii inayomzunguka ikamwambia useme hapana, hujafanywa kitendo hicho. Jamii inafahamu kweli kafanywa kitendo hiki, lakini mnavyokwenda kwenye misingi ya taratibu za kuweza kumhudumia huyu mtu kisheria, hakuna ushirikiano na ushirikishwaji unaotoka hapo. Kwa hiyo tukadhani pamoja na sababu nyingine za msingi kwamba kulingana na ongezeko hili ndani ya mkoa wetu wa Manyara tuchukue hatua sasa kwa vitendo zaidi kama mkoa, na ndio maana tumeweza kuwa na kituo hiki ambacho kitasaidia zaidi. Kwanza kitasaidia kuondosha muda, maanake matukio haya yaende kwa wakati na yashughulikiwe vizuri, lakini kutoa msaada wa kisaikolojia kwa walengwa, hasa wale ambao wametendewa matendo haya.
Kimsingi, ukatili dhidi ya watoto hupelekea mtoto kuathirika kisaikolojia, kupata madhara kimwili ya muda mfupi na muda mrefu, mimba za utotoni, maambukizi ya ukimwi pamoja na magonjwa mengine, pia mtoto kupata hofu.
Lakini kikubwa zaidi na kibaya, mwisho wa siku hupelekea umauti. Ndugu washiriki, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeendelea kutoa huduma katika vituo vipatavyo 27 vya mkono kwa mkono katika hospitali za mikoa na vituo vya afya. Serikali imeendelea kuhakikisha kuwa watoto na wanawake waathirika wa ukatili wanapata sehemu ya kuishi kwa muda wakati mashauri yao yakiendelea. Katika kipindi cha Julai mwaka 2022 mpaka Juni 2024, nyumba salama 6 zimeanzishwa katika mikoa ifuatayo: nyumba 2 katika mkoa wa Arusha, nyumba 1 katika mkoa wa Kigoma, nyumba 2 katika mkoa wa Mara na nyumba 1 katika mkoa wa Moshi. Ndugu washiriki, serikali inaendelea kushughulikia masuala ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ikiwepo ukatili wa kimwili, kijinsia, kingono na kiuchumi. Katika kipindi cha Julai 2022 mpaka Juni 24, serikali kupitia Jeshi la Polisi imeendelea kuboresha utendaji wa madawati ya polisi ya jinsia na watoto 460 yaliyopo kwenye vituo mbalimbali nchini Tanzania. Katika kipindi hicho, madawati yamepokea na kushughulikia jumla ya mashauri 30,045 ya ukatili ikilinganishwa na mashauri 20,025 yaliyoripotiwa mwaka uliopita. Ndugu wananchi, katika mkoa wa Manyara ukatili unaofanyika ni ukatili wa kimwili, kingono, kihisia, kiuchumi, ukeketaji, unyonyaji na kutelekeza familia pamoja na mauaji. Vitendo vyote hivi ni vya kinyama na vinapaswa kukemewa kwa nguvu kubwa na wadau wote, kwani watu wanaofanyia ukatili wasipopata tiba stahiki wanakuwa wenye maumivu makali sana ndani. Mwisho wa siku ni kupitiliza na hatimaye wanakuwa na hali ya kulipiza kisasi. Vita vya kutokomeza ukatili katika mkoa vinahitajika ujasiri mkubwa na sadaka ya ndani, kwani wakati mwingine wanaofanya vitendo hivyo wanatokea katika familia zetu na marafiki zetu. Kwa maana hiyo ni wale ambao jamii zetu zinawaamini sana. Ndugu washiriki, uanzishwaji wa kituo jumuishi cha huduma kwa manusura wa vitendo vya ukatili kitasaidia mambo yafuatayo. Kwanza, kutoa huduma stahiki kwa manusura ikiwemo huduma za matibabu, ukusanyaji wa sampuli kwa ajili ya ushahidi, vipimo na dawa za kuzuia magonjwa yanayoambukiza pamoja na kutibu majeraha, huduma za msaada wa kisaikolojia kwa manusura, hifadhi ya muda, msaada wa kisheria, huduma za kufungua majalada pamoja na fomu namba 3 ya polisi, huduma za rufaa kwenda taasisi za msaada wa juu zaidi. Ndugu washiriki, naomba nichukue nafasi hii pia kutoa wito kwa uongozi wa mkoa wa Manyara, idara ya afya kwa jamii kuweka mpango wa kushiriki katika utoaji huduma katika mradi huu unaolenga kutoa msaada kwa watoto waliofanyiwa vitendo vya ukatili. Aidha, napenda nitoe rai kwa umma ikumbuke kuwa juhudi za kumlea, kumtunza, kumlinda mtoto ni wajibu wa mzazi, ndugu, jamii na serikali.